Turejee tena kaunti namba 31 ambapo jamii zinazoishi karibu na kifusi eneo la kilimo huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia, zinataka serikali ya kaunti kuwaondolea kero hilo. Wakazi hao wanalalamika kuwa uchafu huo umewakosesha amani na huenda ukasababisha magonjwa.
Tunapofika katika eneo la kilimo kaunti ya Laikipia, wakazi hapa wamo kwenye vikundi vidogo vidogo. Harufu na nzi sasa ndio utaratibu wa kila siku hapa. Takataka zinazopaswa kutupwa kwenye jalala mita chache tu kutoka hapa zimetupwa milangoni mwao na maafisa wa serikali ya kaunti.
Value ya plot yangu imeshuka chini kwa sababu ya hii chafu. Umbwa ikikufa inaletwa hapa. Mwanamke akizaa mtoto akikufa apeleke kaburi, anaweka paper bag, analeta hapa. Sasa tuko namna gani?
Wakazi wanahofia kuambukizwa magonjwa ambayo husababishwa na uchafu.
Tumeenda tukaona Kagondu, tumeenda kwa DC, tumeenda kwa chief, na wote wamekuja hapa na kuongea na sisi, na tukaagree barabara iwe moja. Kutoka wakati huo tumemaliza mwaka mzima, hakuna kitu imetendeka.
Wamemtaka uongozi wa gavana wa Laikipia Joshua Irungu kutoa amri ya kuondolewa kwa takataka hizo mara moja.
Within 12 hours kama hatutakuwa tumeondolewa hii chafu, tumesema tutakuja tuiweke kwa gunia tuwaletee huko kwa ofisi zenu kesho. Hatuwezi kuwa tunakubali ati wewe juu uko kwa ofisi yako inaoshwa kila siku, wewe unakaa vizuri, community yetu hapa inakaa vibaya.
Takataka hizi tutazirudisha kwa kaunti na tutaungana watu wote wa kijiji hiki na kutafuta malori ya kupeleka takataka. Kama hawana pesa ya kuleta ya kuondoa hii takataka, sisi tutatafuta pesa kama wananchi tuwarudishie takataka zao.
Uchafu huu ndio umefanya wakazi wa eneo hili la kilimo kaunti ya Laikipia kujitokeza na kutaka kaunti ya Laikipia kuwajibika ili kuzuia hatari ya kupatwa na magonjwa. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, kaunti ya Laikipia.
Turejee hapa kaunti ya Nairobi ambapo kampuni ya Direct Line Assurance ime